Mchezo ndio nambari 88 Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union. Wachezaji 11 toka kila upande kuwania alama tatu ambazo ni muhimu mno. Mwamuzi wa kati katika mchezo huu ni Ali Simba kutoka Shinyanga. Yuko Zawadi Yusuf mwamuzi wa pembeni. Lakini pia kwa upande wa Coastal Union yuko Grayson akiwa anaelekea pamoja na Emmanuel Keyekeh, Abdullahi Kamara. Hao ni walikuwa ni Singida ambao wanakwenda kucheza namna hiyo kwa upande wa Coastal Union, na mwamuzi Ali Simba akipuliza filimbi na kuanzisha kabumbu ligi kuu ya NBC katika uwanja wa New Amaan Complex, Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union. Bado anajaribu kuingia nao ndani sasa, nafasi kwa Singida huku Keyekeh weka mpira moja ndani huku gongo kichwa, lakini kwenda kukamata mlinda mlango Chuma Ramadhan. Emmanuel Keyekeh sasa jaribu kuingia nao ndani, weka cross moja ndani huku inarudishwa katika eneo zuri, unacheza huko, anapoteza nafasi ya wazi, wanapoteza Abdullahi Kamara, miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Singida Black Stars. Weka kona moja ndani katika lango la Coastal Union, lakini wanakaa vizuri, wanaondosha mpira kwenye hatari. Filimbi imelia tena, bila shaka kuna jambo. Amekwenda mwamuzi Ali Simba, yuko pale chini Aidan Alexander, na anaambiwa aondoke eneo lile. Arthur Bada weka katika njia sasa, wanajaribu kuondoka nao huku, nafasi Maulid Shaban, jaribio lake, mpira umekwenda nje. Jaribio hilo hapo, Bada pembeni imefika kwa Ayub Ruben Lianga. Ayub jaribu kunyanyua mpira mmoja mrefu ndani, kuna gongo kichwa, foul. Hey. Semfuko Charles alikwenda kusukuma na Emmanuel Keyekeh. Ndio tukio ambalo alikwenda kucheza foul Miraj Abdallah. Mabadi jaribu kutoka sasa, Coastal Union kavuta sana ile, lakini kaweka akafanikiwa kwa Maulid Shaban. Maulid Shabani kaukamata Metacha Boniface Mnata. Hatimaye dakika 45 zimekamilika mchezo wa ligi kuu ya NBC katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Coastal Union hawajapata bao, Singida Black Stars hawajapata bao. Mchezo ulikuwa unaonekana kama unafanana tu kwa pande zote mbili. Black Stars dakika 45 za pili ndio hizo tena zikiamuliwa, kuanza na mwamuzi Ali Simba. Bado uko nami Ulama Eid Salim kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili. Hao anaambia niache. Haya tena Josephat Bada, Elvis Baranga Rupia katika nafasi nzuri, kaanguka mwenye e. Akajikwaa na ule mpira Elvis Baranga Rupia alikataa. Semfuko Charles akawa Peter Mohamed Harub akaiweka ile kwa Elvis Rupia, ili kama ajali hivi. Grayson Gwalala naye kwa chini, foul. Miongoni mwa wachezaji ambao pengine wamepelekwa sana chini katika mchezo huu, Grayson Gerard Gwalala, kadi ya njano imetoka, kadi ya njano. Weka mpira moja mrefu huku sasa. Tabi amepotea, nafasi kwa Coastal Union. Hiyo hapo imekula nguzo ile. Nafasi ilikuwa kwa Wagosi wa Kaya, Baraka Yusuf Abeid. Muba kaupoteza. Baraka kaupoteza ule mpira. Anajaribu kuondoka Wagosi wa Kaya, imeshatambalizwa ile. Mabadi Maulid. Mabadi anajaribu kuingia nao ndani, Mabadi! Mpira umekwenda nje ule. Hey. Jameson Stephen Mwanuke amecheza foul Jameson.
Watu wa dume kwanza wako pale, kadi ya njano akiwa anaonyeshwa Jameson Stephen Mwanuke. Hatimaye dakika 90 za mchezo huu zinamalizika. Mchezo wa ligi kuu NBC katika uwanja huu wa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Shughuli imemalizika na timu zote mbili zinagawana alama moja moja katika mchezo nambari 88 hapa visiwani Zanzibar. Ulikuwa na Ameula Maid Salim kutoka katika dimba hili la New Amaan Complex hapa Zanzibar. Full time Singida Black Stars 0 Coastal Union 0. Kwaheri.